Hapana, alafu wasimuingize rais hapa. Tunaongea na nyinyi ambao mmetumwa na rais kufanya hizi kazi. Kwa hiyo msimuingize rais kwenye mijadala yetu humo. Maana mnajificha kwenye kichaka cha rais. Nyinyi watu, wewe Mheshimiwa Waziri, nyinyi mnasema kwamba hamjakosa fedha za kutibu Mtanzania. Nyinyi mnashikilia maiti nyinyi za Watanzania kwa sababu wamekosa fedha za matibabu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna Watanzania, nenda Muhimbili, nenda hospitali zote za serikali. Mtanzania mwalimu mshahara wake 300,000, 400,000, analazwa, anaumwa ugonjwa serious, analazwa miezi mitatu minne, bili inakuja milioni 7, milioni 8, milioni 9, anafariki dunia. Anashikilia maiti. Mnashikilia maiti nyinyi za Watanzania. Wanawanyima fursa Watanzania ya kwenda kufanya ibada za maziko.
Taarifa.
Mheshimiwa Mbilinyi, kuna taarifa.
Wanawanyima Watanzania fursa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mbilinyi, kuna taarifa nyingine. Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Naibu Spika, naheshimu sana mchango wa Mheshimiwa mbunge, lakini si vizuri akapotosha kwa sababu hakuna mtumishi wa serikali hata mmoja ambaye hayuko kwenye insurance. Sasa nasema mwalimu ambaye ana mshahara wa 300,000 anashindwa kutibiwa wakati yuko full cover na insurance. Si sahihi.
Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, unaipokea taarifa hiyo?
Haya basi, tufanye sio walimu, tufanye Watanzania wa kawaida kama yule ambaye alimuomba rais milioni 5 ili agomboe maiti yake. Sasa ni wangapi ambao wanamuona rais mpaka wapate huo msaada, mpaka Watanzania wengine wachangie ili kumfanya rais afanye shughuli zake? Nyinyi msimuingize rais kwenye haya mambo ya bungeni, tukae na nyinyi.
Taarifa, waheshimiwa wabunge, hiyo itakuwa taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Mbilinyi.
Sasa
Mheshimiwa Mbilinyi, unaipokea taarifa hiyo?
hapana mheshimiwa, na ndio tunachosema Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu kama dawati lipo halafu wananchi hawalijui na nyinyi mpo, mpaka mwananchi anakurupuka kwenda kumuomba rais milioni 5, tuna tatizo. Na ndio maana tunasema hapo kuna tatizo. Ndio maana tunasema kuna tatizo. Matibabu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni gharama sana kwenye kila eneo. Twende kwenye kina mama, huduma za uzazi, kujifungua. Hospitali za serikali sasa gharama ni balaa, gharama mno.